Toka Dar es Salaam tuna tukio moja limetokea la ndugu yetu huyu Mtanzania kulalamikia kampuni ya Yutong wamempokonya magari kinyume na mkataba waliokubaliana. Huyu bwana aliagiza magari na Yutong, lakini mkataba wao ulikuwa kwamba huo mkopo aurejeshe ndani ya mwaka mmoja, lakini ndani ya mwezi mmoja tu magari yamekuja, ameanza kuyatumia, jamaa wameshayachukua hayo magari, haelewi nini kimetokea. Hela ametoa, magari sasa hana mkononi mwake, na mengi atatuelezea mwenyewe. Bwana, kwanza jitambulishe bwana.
Mimi naitwa Fortunatus, natokea Dodoma.
Ndio. Ndio Fortunatus.
Mimi ni mmiliki wa kampuni inaitwa Rockstar.
Rockstar.
Nilinunua mabasi mawili kutoka Yutong.
Ndio.
Yale mabasi mawili yaliingia hapa mwezi wa 7.
Ndio.
Ilipofika mwezi wa 7 nikachelewa kuyatoa bandarini, nikayatoa mwezi wa 9.
Ndio.
Nilipotoa mwezi wa 9 nikaenda kufanya kazi ndani ya mwezi mmoja, Wachina wakaja wakachukua basi la kwanza. Walipochukua basi la kwanza, basi zikafungiwa kutokana na shida ya ving'amuzi. Baada ya siku chache tena kama siku 15 20, wakaja wakachukua ile basi la pili. Walipochukua basi la pili, sasa tukajaribu kujua changamoto ni nini. Unajua changamoto hapa ni kuna shida ya biashara, vita ya biashara. Basi mimi nikaongea na wafanyabiashara wenzangu, wakanisaidia kiasi cha pesa ambacho Yutong walitakiwa niwalipe chote.
Ndio.
Nikafika ofisini kwao nikiwa na mwanasheria wangu kwa lengo la kulipa pesa yao yote.
Yote.
Wakaniambia bana, sisi pesa yako sasa hivi hatuitaki, labda tufanye biashara nyingine. Sisi wote tutakachoweza kurudishia katika hela uliyoweka wewe, kwa maana hela nilolipia kwao na hela nilolipa ushuru. Hela nilolipa kwao ni dola 107,000 na hela nilolipia ushuru ni dola milioni 247 kwa gari mbili. Wanataka wanirudishie dola 45,000. Nikauliza hizo dola 45,000 za nini mnanirudishia?
Za nini?
Wakasema kwamba hizi tunakupa kama zawadi. Ndio mgogoro ulipoanzia hapo. Kwamba kwa nini
Zawadi tena wakati wewe unataka mabasi yako? Zawadi tena?
Nashindwa kuelewa ni kwa nini wananifanyia hivi. Na wamekuwa na kiburi sana, hawataki kunipa ushirikiano wowote. Mimi toka nimekuja mara ya mwisho Dar es Salaam kushughulikia hili swala, mara zote wao wanakuwa hawarespondi simu zangu. Otherwise nitumie simu ya mtu mwingine kuwapigia ndio wanakubali kupokea simu yangu, lakini mimi hawataki kupokea simu yangu.
Ndio.
Nikafika mahali paka wakaambia walinzi wao ofisini pale kwamba Gari yangu ni nyekundu, ikija hii isiingie.
huyu akija asiingie.
Hicho ndio ambacho kinachoendelea.
Na kote huko umeshakwenda polisi, ushatoa taarifa kote huko, maanake sasa huu ni kama uhuni ambao umefanyiwa. Umeshakwenda huko kote kuona namna gani unaipigania haki yako hii?
Polisi nilienda Dodoma.
Ndio.
Nilipokuwa Dodoma, wakati gari ya pili inachukuliwa.
Ilipochukuliwa.
Ile gari ya pili ilichukuliwa kwa kibali cha OCD Dodoma.
Wa Dodoma.
Alisema kabisa, bana wewe Mchina, mimi sitaki kuliona gari lako hapa, lichukue ondoka nalo. Kwa hiyo gari likachukuliwa likaondoka. Lakini sehemu zote ambazo nimelalamika katika ngazi ya polisi, yani ni kwamba wote wanakuwa upande wa Mchina, kwa sababu mimi sijui ni kitu gani kinachoendelea.
Yaani wewe umetoa dola 100,000. Huyu bwana ametoa dola 100,000 kununua.
Ndio.
Laki moja na ngapi?
Na mia saba.
Na mia saba. Kama hiyo haitoshi, ametumia milioni mia mbili na arobaini na saba kuyatoa kulipia ushuru.
Arobaini na saba.
Baada ya muda mwezi mmoja tu amekuja, yani magari yote yamechukuliwa. Anapigania haki yake, anaona kabisa watu wako upande wa Mchina. Jamani, hii inakaaje? Hii inakaaje? Yaani hii inakaaje jamani? Hebu tuizungumze, hebu tuijadili. Manake makubaliano yenu mnasema ni mwaka mmoja.
Mwaka mmoja na
ndio ulipe huo mkopo taratibu taratibu, na unakuwa unarudisha kila kiasi gani kila?
Kila baada ya miezi mitatu nauliza dola 46,000.
Ndio.
Na dola 47,600.
Ndio.
Kila baada ya miezi mitatu.
Sasa wewe walikutaarifu kwamba bwana tunakuja kuyachukua haya magari, au wao walivamia wakaja wakayachukua tu haya magari?
Yaani sikutaarifiwa chochote.
Na hujui kwa nini wamekuja kuyachukua haya magari, kwa sababu wewe hujashindwa kurudisha hiyo hela.
Na tuliwaandikia barua ambayo tukiomba tufanye settlement ya mkataba. Wao walikuwa hawajibu chochote.
Na walipokuja kuyachukua tu walishtukizwa. Kwa mfano gari la kwanza lilivyochukuliwa, mizigo ya abiria ilishushwa, abiria walishushwa kwenye magari na ilikuwa ndani ya stendi ya nane nane. Ndani ya stendi ya nane nane paka tukawa tunajiuliza pale stendi ya nane nane gari hili itoke pale lazima ikaguliwe VTS, lazima ikaende ikalipe ushuru wa manispaa. Hatukujui kilikuwaje. Na kipindi ambacho anategemea kuja kuyachukua magari, yale wanavizia kipindi ambacho mimi nimeshajaza mafuta ya magari kwa ajili ya kupakia abiria kuondoka.
Wanajua kabisa huyu kashajaza mafuta.
Ndio.
Ndio wanakuja wanayachukua.
Ndio. Wameiharibu biashara yangu.
Ndio.
Kwa sababu kitendo kilichofanyika ni kihuni sana. Kihuni mkubwa sana. Mimi naomba viongozi wa serikali, Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu.
Ndio. Na pia unaweza kuomba hata ubalozi pia wa China hapa Tanzania.
Ubalozi wa China pia.
Uisimamie hili jambo kwa sababu ni watu wao wamefanya vitu kama hivi ambavyo kusema kweli si jambo zuri.
Na ubalozi tuliwaandikia barua sisi.
Wa China.
Ubalozi wa China. Tuliwaandikia barua kuonyesha hichi kitu walichotufanyia watu wao.
Ndio. Sawa. Basi huu ndo mkasa ambao umemkuta ndugu yetu huyu, mjasiriamali. Yeye alikuwa ameshaanza kujipata kwa kuanza kuagiza magari na afanye biashara, lakini magari imekuwa ni ndoto na yamechukuliwa yote kama ulivyosikia, alafu na yameshauzwa. Na Mchina anamwambia bwana, hii sasa tumekaa labda tukufidie, tukupe dola elfu 45 kama zawadi. Huyu mtu ametumia dola 107,000 kwa ajili ya kununua hizo gari, lakini ametumia pia milioni 200 kulipia ushuru.
Ndio.
Leo hii unakuja kumwambia umpe dola 45,000 hiki kama zawadi. Huu ni uonevu wa hali ya juu. Kwa hiyo bila shaka mamlaka zinazohusika, huyu bwana anasema amepambana, lakini kote anapokwenda kupigania haki wanaonekana watu wako upande wa Mchina. Haieleweki kuna nini kati yake. Kwa hiyo hili jambo tumesema tuliweke wazi ili hili jambo huyu bwana apate haki yake, magari yake apate, ama sio magari basi arudishiwe pesa zake zote.